Na ndiyo maana tulisema kwa kutofahamu neno amilu salihati, kuna watu wanaamini kila anayefanya ibada anakwenda peponi. Unaweza ukafanya ibada na peponi usiende. Sawa sawa? Unamdharau mtu yule unayemdharau, kumbe ni katika watu wa peponi. Waweza kufanya ibada za imtithaliyati za kutekeleza, lakini ukawa na majanga. Kila siku kazi yako kuwateta watu, kila siku kazi yako kuwashtumu watu, kila siku kazi yako kutukana watu, kila siku kazi yako kudharau watu, kila siku kazi yako kuchukua vya watu. Yote unayoyafanya ujue unawafanyia watu, na kufanya unakofanya, lakini jua unawafanyia watu. Sasa Mungu anatoa taarifa kwa wale ambao walioahidiwa waamini na wafanye kila yaliyokuwa mazuri. Anatoa taarifa yao,